Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara, wakiweza kutamba kweli kweli, wakiweza kuondoka na makombe yao matatu wakiwa unbeaten, hawajapoteza mchezo hata mmoja. Kwenye ligi kuu ya Tanzania bara wameendelea kufanya mwendelezo wa kile ambacho walichokifanya msimu uliopita, ukiweza kushuhudia raundi 4 ambazo mpaka sasa hivi wanaweza kushikilia wakiwa juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na pointi 10, wakiweza kufukuziwa na mpinzani wao Simba Sport Club wakiwa na alama 10. Yanga hawajapoteza mchezo hata mmoja, wakiendelea kushikilia rekodi ya msimu uliopita. Hicho kinawafanya wazidi kung'ara na kuzidi kupambana kuhakikisha msimu huu pia wanatetea kile ambacho walichokipata msimu uliopita. Sasa unafahamu kuhusiana na kile ambacho kilichokuwa kikiweza kuendelea, sakata la mchezaji wa klabu ya Young African ambaye aliweza kutokea kule nchini Morocco. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni TK Master Tuisila Kisinda. Unafahamu kwamba Kisinda aliweza kusajiliwa kurejeshwa kwa mara nyingine tena akitokea kwa mkopo kutoka RC Berkane ambao alienda kutimkia kule. Alienda yeye pamoja na Triple C mwamba wa Lusaka Chama, lakini Chama aliweza kurejea awali kabisa, mapema kabisa, lakini Tuisila Kisinda amerejea, na alivyoweza kurejea aliweza kufungiwa kuweza kucheza hapa Tanzania kutokana na Yanga kuweza kukiuka kanuni zile za usajili. Sasa baada ya kuweza kuruhusiwa kwa siku ya jana, mambo yanazidi kuwa masafi safi kweli kweli. Basi kocha Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi chake kipya kabisa. Ameweza kufanya kupangua majina mengine kuyaweka pembeni ili aweze kupata kikosi chake kamili ambacho atakuwa akienda nacho kwenye michezo yake muhimu na michezo ya kimataifa, ambapo unafahamu kwamba Yanga wanakwenda kesho kwenda kukutana dhidi ya ZALAN, mchezo wa marudiano. Kwa hiyo unaambiwa ndio itakuwa kikosi cha kwanza kabisa. Golini atasimama Djigui Diarra, screen protector, unafahamu ubora wake, moja kati ya magolikipa ambao wana uwezo wa kupandisha timu na kuweza kuisaidia timu kuweza kusogea mbele. Kwa hiyo atakuwepo na shughuli yake kila mmoja anayefahamu. Huku unazungumzia beki namba 2 atakuwepo si mwingine bali ni Djuma Shaban Sodaya Bembo, unafahamu ubora wake, moja kati ya mabeki ambao kazi yake ni moja tu, kuweza kuhakikisha timu inapanda na kuweza kutengeneza magoli. Wakati mwingine amekuwa ni mfungaji, unaweza kusema kwa namna hiyo. Huku beki namba 3 atakuwepo yupo Shomari Kibwana, unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri msimu uliopita, aliweza kutamba na msimu huu ameweza kutamba, japokuwa usajili uliofanyika wa Lomalisa Mutambala watu wakitegemea kwamba atakuja kumpindua, lakini mambo yamekuwa mazuri kwa Shomari Kibwana. Huku beki namba 4 atakuwepo yupo Dickson Job, unafahamu ubora wake. Namba 5 ameweza kuchukua Yannick Bangala akiweza kupewa mikoba yote baada ya Bakari Nondo Mwamnyeto the captain kuonesha kiwango chake kisichokuwa kikiwa kimekaa vizuri. Kwa hiyo wakaamua kumpatia mpango mzima Yannick Bangala. Huku namba 6 yupo si mwingine bali unazungumzia Khalid Aucho. Namba 7 sasa pale anasimama TK Master Tuisila Kisinda, nafahamu ubora wake. Baada ya kuweza kurejea zile mbio zote anapewa shughuli ya kuweza kuzisimamia yeye. Huku namba 8 atakuwepo Namba 8 atakuwepo Sure Boy, unafahamu ubora wake, mmoja kati ya kiungo ambaye amekuwa na wakati mzuri msimu uliopita na msimu huu mambo yanaendelea kuwa bulbul. Huku namba 9 atakuwepo si mwingine bali ni Fiston Kalala Mayele, kijana ambaye ameshindikana. Kama kuna timu yako ambayo Fiston Mayele hajawahi kuifunga, basi Waswahili wanasema kwamba niite mbwa nimekaa pale. Unafahamu kwamba Fiston Mayele kila timu ambayo ameshakutana nayo ameshaweza kuifunga. Kama kuna timu hajaifunga, basi haijashiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Huku unazungumzia namba 10 yupo Aziz Ki, unafahamu ubora wake. Namba 11 anasimama BM3 Brad Morrison. Hiyo ndio itakuwa ni shughuli pevu ambayo itakuwa ikiweza kufanyika ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans.